Sekondari ya Mpwapwa. Nilipomaliza pale nilitaka kwenda kusomea kule Vianze, kulikuwa na veterinary kule. Babangu akasema hakuna, nataka kusomea walimu. Sasa baba akishasema huna namna. Nikaingia kwenye walimu. Walimu nimesoma hapo chuo hiki cha walimu. Nilipomaliza walimu hapa, serikali ikanipanga niende Kondoa Middle School, Busi Middle School. Lakini bahati mbaya kule kijijini kwetu nakaa karibu na mission na kuna katibu wa elimu akaniona nilipokwenda likizo, akasema bwana wewe umeshamaliza ualimu, sasa tunakuomba utatumikia shule zetu za mission. Akasema mimi nimepangwa kule. Sema pana, nitaongea na RIO kule akuhamishie. Basi ndio nikahamia, nianzia kufundisha Mbeya. Nilipomaliza Mbeya nikaja Iringa. Nilipomaliza Iringa nikaenda kusoma Kivukoni. Baada ya pale nilipomaliza masomo yangu kule, Mwalimu Nyerere akateua vijana 75 kufundisha siasa katika nchi. Kwa nini aliteua hao? Baada ya Azimio la Arusha kukawa na kutaifisha hiki benki za nini, si majengo gani, taifisha taifisha, watu wakaanza kununa, mbona nanyang'anya mali za watu? Ndio komunisti wa China unaingia na hapa. Kukawa na maneno mengi sana makanisani, misikitini na kila mahali. Akateua vijana 75. Na mimi nilikuwa mmoja katika vijana 75. Mwaka 67 hiyo akatupeleka vijana wale 75 kwanza jeshini. Tukavuruga pale Mgulani, akatuhamisha, akatupeleka Ruvu. Tukavuruga vuruga pale, akatuhamisha, akatupeleka tena Kivukoni kusomea walimu wa siasa. Kwa hiyo nilikwenda pale nikamaliza masomo ya walimu wa siasa, akatoa cheti, nikaenda kufanya siasa. Maana 68 yote niitumia katika kuelimisha watu kuhusu siasa ya nchi yetu ikoje, siasa ya chama chetu ni ipi. Baada ya pale 68 hiyo tumezunguka, 69 mwalimu akaniambia sasa wewe sasa utakuwa mwalimu wa chuo. Nikawa nafundisha pale kichuo cha Kivukoni. Pale nimefundisha miaka 15. Mwalimu aliponiona pale akanichukua, nenda kawe mkuu wa wilaya mwaka 77 hiyo. Kwimba. Nimekuwa mwalimu wa siasa, katibu wa chama wilaya na mkuu wa wilaya, wakati huo kofia mbili zinakuwa pamoja. Kwimba pale miaka 6. Akanitoa mwalimu pale Kwimba, akanirudisha tena Kivukoni, nenda kawe mkuu wa mafunzo na makamu wa mkuu wa chuo. Ndivyo nilivyokwenda tena Kivukoni miaka 3. Mwalimu akasema sasa toka tena, nenda utakuwa mkuu wa mkoa na katibu wa mkoa, wakati wa kofia mbili. Nikaenda Mwanza, nimekaa pale miaka 7. Mwalimu ametoka akaingia Mwinyi, akanihamisha toka Mwanza akanipeleka Kagera. Kwa hiyo nimefanya kazi na Mwalimu Nyerere miaka 23. Akaja Mzee Mwinyi, nikafanya naye kazi miaka 10. Mzee Mwinyi alipomaliza shughuli zake akaingia Mkapa. Mkapa akanitoa Kagera nikiwa mkuu wa mkoa, akanileta Dodoma, katibu mkuu wa chama. Nimekuwa katibu mkuu wa chama miaka 10. Baada ya hapo nikasema basi naomba nipumzike. Akasema hapana, tunakupeleka ukawe balozi. Nikasema balozi hapana, nimechoka. Umri. Wakati huo nilikuwa na miaka 67. Ananipeleka balozi. Tukabishana na Kikwete huyu. Akaniruhusu niende kijijini. Nikakaa kijijini kwangu miaka 6. Baadaye mwaka 2012 wakaniambia njoo, bado tunakuhitaji. Ndio wakaniweka kwenye makamu mwenyekiti wa chama. Kwa nimekuwa mwenyekiti wa chama miaka 10, katibu mkuu miaka 10, mkuu wa mkoa miaka 12, mwalimu Kivukoni miaka 15. Jamani, sijachoka bado.
Nafasi yangu kama makamu mwenyekiti ilikuwa inakwisha mwaka huu mwezi Desemba. Ndio ilikuwa nitamaliza kipindi changu, sasa naondoka. Nikasema hapana, nimechoka. Naomba sana mwenyekiti uniruhusu tu nikapumzike. Ndio maana nitumia neno kung'atuka. Kung'atuka ni kutoka kabla ya muda wako kwa sababu unahitajika uendelee. Hili neno kung'atuka alianza nalo mwalimu mwenyewe. Alipokuwa rais tukamng'ang'ania, wewe mwalimu endelea, akasema a, nimkabidhi mwingine na mimi niendelee, nione wenzangu mnavyofanya kazi zenu. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu na nashukuru sana wazee wangu. Baba mimi nilikuwa mtoto wa tatu, wazee mnamfahamu. Kakaangu mkubwa Wilson, yeye mwenzangu alikuwa mgomvi kidogo, alijua kurusha ngumi, mimi sijui. Wakati nilikuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba, nilikuwa kila mwaka lazima nije nimsalimie wazee wangu. Sasa nikaona nafikia kwenye kibanda cha wazee pale, nikajenga kibanda changu hapo. Aliyebomoa kibanda changu lazima nieleze. Kilikuwa nani na kajumba kamoja. Yaani kasebule na kajumba basi. Tunafikia hawa watoto hawa kina Lukelwa.